Ndugu zangu, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, lakini kipekee kabisa niwashukuru Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe kwa kunialika kwenye shughuli hii kuwa mgeni maalum. Nawashukuru sana kwa kweli, heshima mlionipa ni kubwa sana, na mimi nikasema kwa heshima ambayo mmenionyesha, na mimi nitakaa mpaka mwisho nione kinachoendelea hapa. Lakini nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, sio mara ya kwanza kushiriki matukio kama haya, tunashirikiana mambo mengi. Na mimi kama kiongozi wa serikali, tena nikiwa kijana, jambo la vijana ni jambo langu, hivyo haliwezi kunipita. Kwa hiyo niwahakikishie, naendelea kushirikiana na vijana wenzangu katika masuala yote yanayohusu vijana. Maelekezo ya serikali, maelekezo ya viongozi wetu, masuala yote ya vijana, sisi kama viongozi tunapaswa kuyaunga mkono, na ndio maana leo tuko hapa na nyinyi vijana wenzetu. Lakini pia tunajitahidi sana changamoto za vijana wote wa wilaya ya Mbozi zitatuliwe kwa wakati. Changamoto zisipotatuliwa kwa wakati zinaleta changamoto mbalimbali. Mambo mengi yanatokea kwa sababu ya watu kutosikilizwa. Sisi kama serikali tunatoa nafasi kwa vijana kuwasikiliza, changamoto zao zipate ufumbuzi mapema ili kuepusha vurugu zinazoweza kujitokeza. Kwa hiyo nawashukuru Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana, Dada Fatma nakushukuru sana. Lakini Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi, Kakaangu Nelson nakushukuru sana kwa kushirikiana nami siku ya leo muhimu sana kwenye jambo letu hili la vijana. Ndugu zangu, mimi niwapongeze sana, mashindano ni mazuri, nimeshuhudia mwanzo mpaka mwisho, na leo nilikuwa ratiba nyingi sana ofisini, lakini nimezivunja kwa ajili ya jambo hili. Niliwaambia wageni wale wanaotaka kinyume mimi waje nionyesha siku leo na jambo la vijana siwezi kulikosa. Kwa hiyo nawashukuru sana kushirikiana. Lakini nawapongeza kwa mashindano mazuri, mmefanya vizuri wote. Mungu awabariki, jibii makofi sana. Lakini nawapongeza kwa wale ambao mmepata zawadi, na hakuna timu ambayo imekosa zawadi, si ndio hivyo? Lakini kipekee kabisa mimi nitaongeza zawadi na mimi ndogo. Nitatoa shilingi 50,000 kwa kila timu ili mpate nauli ya kurudi nyumbani. Lakini nitatoa zawadi ya shilingi 50,000 kwa kila timu ili mpate nauli ya kurudi nyumbani. Lakini tusikizane. Nitatoa shilingi 50,000 kwa kila timu, lakini pia nitatoa shilingi 50,000 kwa refarii wetu. Fanya kazi nzuri sana. Lakini lingine, mheshimiwa diwani wetu kwa mapenzi mema kabisa na wananchi wa kata yake hii na wachezaji wa timu hizi zote nne, anaongeza 20,000 kwa kila timu.